Kongo kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiokuwa chini ya miongo mitatu. Ila katika muongo mmoja uliopita, mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linalojumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini yana jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129, kundi la waasi la M23, ambalo ndilo kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani, imekuwepo na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda na za kimataifa. Kundi la M23 ni nini na lilianza vipi? Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo, ambako pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watusi katika eneo hilo. Mwaka 2006, CNDP, National Congress for the Defense of the People, iliundwa na viongozi Watusi wa Kongo Mashariki kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi la RDC ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani na serikali ya Kabila, wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji ya usalama wa jamii ya Watusi. Vita ya kwanza na vya pili vya Kongo vya 1996 na mwaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Ripoti za Umoja Mataifa mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Hii ni Global TV. Makala hii unaweza ukaipata pia kupitia BBC Swahili.
Rwanda.